Wapenzi watazamaji, karibuni katika chaneli yetu ya Geita Catholic Diocese Communications. Ninakuomba kila unapotembelea peji hii, kama hauja subscribe, naomba usubscribe katika channel hii ili uendelee kupata habari moto moto kutoka katika Jimbo Katoliki la Geita. Na sasa karibuni tusikilize habari ya leo. Jamii ya Wakristo wa Katoliki, waamini wa dini nyingine na Watanzania kwa ujumla wamekumbushwa kuwa maisha ya familia ndiyo nguzo imara ya malezi inayokubalika katika jamii itakayotuletea watoto wenye maadili safi na miito ya upadre na utawa. Haya yamesemwa kwa nyakati tofauti na baadhi ya mapadre wa Jimbo Katoliki la Geita pamoja na Mkristo mmoja, ndugu Venance Kombe Msafiri, ambaye ni mzazi wa padre mpya Mikaeli Bahati Itanaki wa parokia ya Mtakatifu Petro Nyarugusu katika Jimbo Katoliki la Geita alipopewa daraja ya upadrisho. Wakielezea bila wasiwasi juu ya kuiva kimalezi kwa padre mpya Padre Mikaeli Itanaki aliyesoma seminari za Ntungamo Bukoba na Kipalapala Tabora, mapadre hao pamoja na baba mlezi ndugu Venance Kombe Msafiri amesema Padre Itanaki alikubali na kupokea malezi aliyohimizwa na familia bila ukaidi, ambayo yamemfanya amekuwa mwema, mpole na mnyenyekevu. Baba wa padre mpya Venance Kombe amekiri kuwa familia inayoundwa na baba na mama kwa kufuata misingi ya sakramenti ya ndoa takatifu ikiongozwa na maadili ya kanisa ndiyo nyenzo pekee ya kutuwezesha kupata mapadre na watawa watakatifu watakaolifaa kanisa.
Kwa sababu ilikuwa ni ndoto yangu. Mimi katika ujana wangu nilitamani sana kuwa padri, lakini enzi za miaka hiyo nafasi zilikuwa ni chache, sikuweza kufaulu kwa hilo. Lakini pia kwa huyu aliyepadilishwa leo, kwa kweli tulitamani sana katika familia yetu, na walionyesha nia kutoka mwanzo hapo nyumbani. Kipindi fulani hapo nyumbani niligundua, japo walikuwa wakiniogopa ogopa watoto, lakini niligundua kwamba wana wito baada ya siku moja kuwakuta wakiwa wametengeneza kazura kwa kutumia hii mifuko ya sandarusi ya mahindi, alafu wanaendesha misa kama watoto. Basi mimi moyoni nikamshukuru Mungu, lakini nikasema yawezekana siku moja itakuja itokee, na hii imetokea.
Padre Mikaeli Itanaki ambaye alipadirishwa parokiani Nyarugusu mapema wiki hii na Mhashamu Askofu Flavian Kasala wa Jimbo la Geita, akiwa ni padri wa pili kupata daraja hilo kati ya wakandidati wanne waliopata ushemasi Geita mwaka huu. Padri huyo ameelezewa kuwa ni mtu mwenye sifa ya upole na ucheshi kama alivyosema Baba Askofu. Awali paroko wa parokia ya Mtakatifu Petro Nyarugusu, Padri Daktari Matthew Yakobona Bulala aliwakumbusha mafrateli na waseminari kuwa malezi wanaopewa kama maandalizi ya kufikia wito wanaotamani hayana nia mbaya ya kuwatesa, bali yanatokana na upendo wenye nia ya kuwafanya wawe watumishi bora wa kanisa wenye sifa zinazokubalika kwa watu.
Kwamba ameweza kukubali kupitia katika njia nyembamba. Njia ya upadri kwa ujumla, ndugu zangu, si rahisi. Wengi wanaanguka njiani. Aliyeitwa kufikia upadri, hata katika changamoto zozote, Mungu atampitisha humo, kwa sababu tangu tumboni mwa mama yako nalikutakasa.
Padre huyo Daktari Matayo Bulala katika salamu zake za pongezi kwa padre mpya Mikaeli Itanaki wa parokia ya Nyarugusu katika misa yake ya kwanza na ya shukrani amesisitiza kuwa mafrateli wanaoyapokea malezi kwa fikra chanya wanaiva na kuwa wakomavu, lakini wanaoyapokea kwa mtazamo hasi hawatoi matunda mazuri.
Sisi mapadri kwa upande wenu mafrateli, hata siku moja msifikiri kwamba hatuwapendi. Tunapenda sana kupata wasaidizi, lakini hatuwezi kukubali upite pite mpaka Mungu atuonyeshe kwamba kweli wewe unastahili, na kama unastahili utavumilia hata kutukana na padri. Kwa hiyo kuweni waaminifu katika malezi yenu na muhakikishe kwamba njia ya kufikia wito ni nyembamba na ni.
Katika mwendelezo huo, mwenyekiti wa mapadre jimbo la Geita, Padre Daktari Kiliano Siduka, amemwalika padre mpya awe mtu wa shukurani kwa Mungu, ambapo amesema njia bora kabisa ya kumshukuru Mungu ni kuyafanya maisha yake yote yawe zawadi.
Lakini njia pekee na nzuri kabisa utakayoweza kuifanya katika maisha yako ya kumwambia Mungu asante ni kuyafanya maisha yako yawe zawadi. Yafanye maisha yako yawe zawadi kwanza kwako mwenyewe, kwa Mungu, kwa kanisa na kwa familia. Ukishafanya maisha yako yawe zawadi, itakuwa ni njia rahisi ya kumwambia Mungu asante.
Padre Iduka aliyasema hayo wakati akitoa homilia ya misa ya shukrani ya padre mpya Mikaeli Itanaki wa Nyarugusu, ikiwa ni siku ya pili tu tangu kupadilishwa kwake. Padre Iduka amesema njia rahisi kabisa ya kuwa mtu wa shukrani siku zote ni kuyafanya maisha yote yawe zawadi kwa Mungu na kwa watu, hasa kanisa analotumwa kulitumikia. Padre mpya Mikaeli Itanaki amehimizwa kushika tunu za msingi zitakazomwezesha kuwa zawadi, kwamba akumbuke kulinda umoja kati yake na nafsi yake mwenyewe, lakini pia umoja kati yake na Mungu, lakini vile vile umoja kati yake na familia yake aliyolelewa nayo hadi ikamfikisha hapo, lakini asisahau umoja na mapadre wenzake. Padre mpya amehimizwa kuepuka migogoro kwa kudumisha moyo wa upatanishi, huku akiongozwa na heshima, unyenyekevu na moyo wa utii wa ndugu na wana kanisa.
Awe nanyi. Kwa kuinyosha mikono yangu juu yenu, Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Padre Mikaeli Itanaki alizaliwa mwaka 1994 kijijini Bukoli na alihitimu elimu ya msingi katika shule ya msingi Nyarugusu mwaka 2008, na baada ya kusoma sekondari za New Era na Kazima mkoani Tabora mwaka 2013 alijiunga na seminari kuu ya Ntungamo na Kipalapala kati ya mwaka 2016 na 2023 na hatimaye kupata ushemasi mwaka huu na upadrisho mwezi Septemba 2024. Yote haya yanakujia kwako kupitia idara ya mawasiliano Jimbo Katoliki la Geita, ukiletewa na mimi Padre Salvatori Magangila, mkurugenzi. Na basi tunapokuaga msikilizaji na mtazamaji, na kukumbusha kwamba nyuma ya kamera ni alikuwa si mwingine bali ni yeye Fredi Biseko ambaye ni mwanahabari wa Radio Maria na mwenyekiti wa VIWAWA jimbo la sasa ni mwanahabari wetu. Basi huyu ndiye alikuwa nyuma ya kamera. Kwa pamoja tunakwambia bye bye.